Si ati unaenda kulewa sababu ati uko na pesa. Si ni hizi pombe za uchokora chokora. Chang'aa. Ile 50 bob yenye ako nayo ama 60 bob ana meza yote alale kwa barabara. Ni vile hata tuwezi jinyonga. Tukasema ni kujinyonga, ingekuwa kila siku ni mazishi. Serious. Si ni pressure tu ya life. Eh? Kijana amejikuta kwa ghetto. Si kupenda kwake. So akiangalia sister yake, mama yake, vile anahangaika, wife amempatia pressure, hana uwezo, hana kazi, maisha ni ngumu. Sasa anaona solution ni aende ajinyonge ama ajitupe kware. Kware iko hapa chini, wanajitupaga hapo. Hata si mtu mmoja ama wawili tushaokota hapo ndani. Wengi. Mimi ni street boy.
Una
Sasa kwa hiyo kibanda unaogojea mama wa samaki akishafunga ndio uende ulale. Na unakaa rada ya asubuhi ndio unachomoka mapema. Hiyo ndio life. Usipatwe. Juu ukipatwa utajua hujui.
Sasa umekaa hapo for how long hivi?
Miezi kama 5 hivi.
Life yako usiku inakuwaje? Kwa kibanda. Unajua mimi na imagine kibanda ni place unaona panya imepita, paka imepita.
Sasa si unasikiza zile tu zikipita tu una assume. Una assume utafanya aje? Ha? Unasikia wezi mpaka wakikimbizwa na maaskari, wewe una assume bado. Ndio sasa utafanya aje? Hakuna kitu utafanya. Na si kupenda kwako. Pale huwezi ngorota.
Ukitaka kupiga shawa,
Si labda uende huko kwa kuwale huko asubuhi na mapema kabla watu.
umelelewa na wazazi ama?
Nimelelewa na wazazi lakini wana uwezo. Na si kupenda kwao. Wangelikuwa na uwezo, wangenipeleka hata sasa maybe ningekuwa niko huko Mayoro. Vile wengine wanasemaga Mayoro, tunasikiaga, mimi sijui ni wapi huko. Mayoro yangu ni hapa Matopeni. Hapa ndio najua. Ukiniuliza ile kuona ingine utaenda upite aje, hiyo nitakwambia. Hapa ndio Mayoro yangu. Mimi chenye na regret kwa life ni ati unajikuta huko nje, eh? Ukikunywa kama hizo machang'aa. Unasikia saa hizo uko ni kama uko sawa, lakini huyu uko sawa. Kesho yake bado unajikuta na hizo ma stress bado za maisha. Life ni ngumu, huna mboka. Mtu wako naye ndio huyo ashaenda.
Familia inaku understand kama una mboka?
Familia haiwezi ku understand. Hata mandugu hawawezi ku understand. So unakuwa ni kama kitu ingine hata ieleweki. Na si kupenda kwako, ni life vile iko. Kitu ime waste life yangu sana, eh? Ni mihadarati, pombe na madawa. Natumia zile mabru.
Zinakusaidiaje hizo mablu?
Ukizikunywa hivi unasikia ni kama uko dunia ingine.
Wewe unataka life gani sasa?
Mi life yenye naweza taka, eh? Life ya tu ya kawaida kama mwanadamu wa kawaida. Niwe na kwangu, eh? Niwe na familia. Life tu ya kawaida kama binadamu wa kawaida.
Kijana unaona nini anahitaji sana?
Anahitaji kitu inaitwa empowerment. Na society ikubali mtoto wa kijana. Mtoto wa kijana amesahaulika. Ukienda kila mahali unasikiaga sijui women, sijui what, sijui nini, na iko tu sawa. Lakini mtoto wa kijana amesahaulika. Tuangalie hiyo
Percent kubwa ya vijana unaona wameingilia mihadarati.
zaidi hata.
Unakuta mtu ako matei kidogo amepiga tena mawaiti, mlikuwa mmekaa naye poa, kidogo hadi manzi anaweza kuja amekunyafuranisha na amekufurishia hadi nini. Kwanza unakuanga mtiaji, unashindwa sasa. Wewe umekuwa rifi yangu wa saa hii asubuhi, sasa ushajitupa, umeshapiga kitu moto hapo tena ushalipuka. Huo mtu hataki kukaa naye bwana. Sasa ni kusumbua bwaka inabidi nani arifu. Ni unapiga warosho zako sasa, unaona weka hapo usumbue sumbue.
Nikuulize, unatetemeka sana mkono. Hiyo sasa hapo ndio tei pia ufikisha mtu.
Inakufikisha ngapo juu sasa unakuta hawezi nicotine kitu kaa chai wewe kwanza chai inakuanga ni history kwako. Hadi unaweza pitia mahali uambiwe sio kama nikubaia kati ya be hapo.
Unamwambia chai gefao jo, wewe nipige hiyo gefao niende ni wamocho. Kitu nare kwanza ngware chai kwanza, apige hesabu, ndafika pale ni wamocho ama ati niingie kwa hoteli kwanza. Na hivyo venye umeenda kwa wamocho hiyo kifao, hivyo ndio sasa hata huwezi enda ati kukunywa hiyo chai. Sasa tayari zisharunda, wewe sasa wewe zako zimeshika, utaenda kunywa tiabi tena kweli?
Kwa hivyo tuseme mtu anakunywa sana kuliko kukula.
Ai, unakuta sasa kaa ati umekunywa ruabe ama nchuani. No, utaenda kumanga ati kanguruwe katenu ugali ya tena ama kagitheri kambao. Na sasa unacheki umekunywa mo si msipo juu sasa hata ukuwe smart na unaingia ati unayapiga ati mamzinga huko kwa baesa sijui mabia ati dakika ya mwisho utasota juu pombe kitu ya kwanza ni dingo wa mbosho yako, na kitu ya kwanza atakuharibia baka mahali kaa uko mboka mahali itakuharibia mboka. Wewe life yako utakuwa hata utawaipata wife, unaona life yako yenyewe kaa bado ati umeanza steam na bado ni mtoi wa mama unaishi na mokoro, hautawaitoka kwa mokoro, utazeekea kwa mokoro. Mimi yenyewe siku ati mtu ati hivi nilikuwa nakaa na wife yangu poa na watoi wangu, hawajai lala njaa. Tulikuwa tunakaa fiti juu nilikuwa narauka naenda kupiga shughuli zangu kwa rodi, mara niko mboka napiga mboka hata miezi kama 3, nikienda off naenda off kama ni ya siku 2. Sasa unaona yenyewe tulikuwa tunakaa poa, lakini hizi ma steam hizi mimi nasema steam jo, ai hapana, ni shetani. Yenyewe ulikuja kutuambia tuache pombe juu hata watu wengi wale tunakujanga nao watu wametoka hiyo area. Siku hizi na unaona venye walikuwa wanakuja kwa Mandago hiyo, unaona siku hizi watu wameanza kubadilika, wameanza kuwa smart. Hawakuji wakiwa walevi. Hata sisi venye tuliingilia tunajaribu kupungua, kupunguza punguza as long as venye nishakuja kwa hii church ya pastor. Sasa leo nacheki ngwara nimerauka. Sijaenda hata ati na nilikuwa nimerauka nikaona kasalasa, sijaenda hata ati kuamwa cho, nimekuja direct.
Naweza sema kwa maisha yangu mimi nimejilea bila mzazi. Sasa sijui utamu wa mzazi inakaa aje. Hiyo nayo sijui. Mimi kimaisha yangu tu nimejilea tu hivyo kwa gabe. Nikazoea mpaka saizi nikakua. Inakuanga painful jakiji mimi naona msee ako na mzazi anatembea na yeye, mimi naye sina, hata sijui mzazi wangu anafanana aje, anakaa aje. Nasikia hadi sijawahi muona. Tena tu hata after venye nitoka jela ndo saizi ndo tena nimeona nimeanza kuchange tu, maisha imeanza kubadilika kiasi.
Je, life ya prison iko aje?
Life ya prison ilikuwa hard. Unaweza pata unalala skanja, machawa zinakuuma, chakula naye ni kiasi, unaletwa tu miti ya sukuma na hayo maji mingi ndio unapitia tu nayo.
Wewe ukikuja kwa meeting kama hii ya vijana na hii church, unasikianga ukipona?
Nikikuja na feel tu yani sasa nikiwa na watu naona sasa venye watu wako hivi na sasa ndo kama wazazi wangu, ndio kwa maana hata nikikuja nasikia tu kama sasa naona tu mamangu kwa macho, yani life inabadilika, unasikia tu roho imefunguka, haufikiri mawazo mingi nini, hiyo imetoka.
Amen.
Nilikuwa nauza pombe. Kwa hiyo harakati ya pombe nikaanza kukunywa bado. Kutoka hapo nikaenda ida bado, nikarudi nikaanza pombe bado. Nasema tu ni God tu. Maana niko hapa.
Amen.
Church imekuwa msaada Matopeni, na hii church imesaidia watu hizo miaka zote, na Pastor Steve hizo miaka zote. Unaona vile uliguza Kayole Matopeni, uliguza Kayole mzima.
Ni ukweli.
Hata uhalifu mingi ilikuwa inatendeka, sasa imepungua. Mimi niko sure that.
Na hapa hii
Chang'aa ziko zinauzwa ovyo ovyo hapa. Sasa zilipungua. Yaani kumerekebika, Pastor. And I thank you for that.
Na unakumbuka niko na kitabu ambao nimeandika hapa, na hii kitabu ni historia yangu. Na ningetaka sana mninunulie hii kitabu. Ninauza hii kitabu only 1000. Na hii kitabu ni life transformation, na ninapouza hii kitabu ninaitumia kuempower maisha ya vijana na pia kufeed wale ambao hawana chakula.
Na kwa hivyo ningeomba tu ninunulie hii kitabu, na unaweza ninunulia zaidi. Pia unaweza pata hii kitabu kwa kuingia kwa link yangu hapo kwa bio, na utaweza kununua hii kitabu na Mungu atakubariki. Na unapofanya hiyo pia inanisaidia kutransform maisha kama ya hawa vijana na kuempower maisha ya hawa vijana. Pia kuna wengine hapa wanahitaji kwenda driving school. Ningetaka tuwalipie driving school, wafanye driving school. Mtu anaweza fanya kazi ya matatu ama ya Uber, na kuna wengine pia wanataka kusoma, na kwa hivyo tunawakaribisha sana muweze kuninunulia hii kitabu ili niendelee kubadilisha maisha ya wengi na niendelee kuguza maisha ya wengi. Na kwa kufanya hivyo Mungu atakutana na mahitaji yako na utabarikiwa. Amen. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 118 verse 17, sitakufa mbali nitaishi, nami niyasimulie matendo ya Bwana. Nimekuja kutangaza ya kwamba hautakufa, na nimekuja kutangaza ya kwamba utaishi usimulie matendo ya Bwana. Ulikuja kwa hii dunia ukiwa na assignment ambayo Mungu alitaka ufanye, ukiwa na purpose ya kile Mungu alitaka ufanye. Na wakati mwingine adui anataka kukumaliza kabla hujafanya yale ambayo Mungu alisema utayafanya, ama kufanyika kile ambacho Mungu alikuita ufanyike. Na ndiposa leo nimekuja na hili neno ya kwamba hautakufa mbali utaishi, ufanyike kile Mungu alikuita ufanyike, uingie mahali Mungu alisema utaingia, uishi mahali Mungu alisema utaishi, ukanyange mahali Mungu alisema utakanyanga, na hata ujenge mahali Mungu alisema utajenga. Kwa hivyo leo nimekuja kukatana na every premature death ambayo inaweza kuwa imepangwa katika maisha yako, na nimekuja kutangaza you will not die, lakini utaishi ushuhudie wema wa Bwana. Pokea uhai wa Bwana, pokea baraka za Bwana. Amen. Crime is not the way, drugs is not the way, alcohol is not the way, prostitution is not the way. Jesus is the only way. John 14:6.